Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Yes, ni ile time bomba kabisa ya kila chocho ya Jicho la Uswazi, sehemu salama kabisa ambayo tunakutana kwa ajili ya kufahamu kile kingine ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Kila siku asubuhi unapoamka, ukihakikisha kwamba umeamka salama na pumzi ya kutosha, cha kwanza kabisa unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuweka kwa siku nyingine. Huyo ndio pekee ambaye anakufanya uwe na hofu juu yake, kwa sababu tunaishi na mitikasi ya duniani, lakini inafika time tunaiacha dunia, tunaondoka. Ni mhofu nani? Kutoka kwa Chemical TZ ndo kilichotufanya tusogee hapa leo, kila chocho ya Jicho la Uswazi, kupiga story naye kuweza kufahamu kile ambacho kinahusu hofu juu ya kumtambua Mwenyezi Mungu. Pia tufahamu mziki ambao unamhusu Sister Chemical kwa mwaka 2019, plani zake kama ambavyo amedropisha ngoma fulani poa sana ina bang kitaa. Tunaona siku mbili tatu hivi za video kitaani, lakini ikiwa inafanya poa sana. Tukaona tufike hapa tuweze kupiga story nyingi. Mimi naitwa Isco Mswazi. Cha msingi pia ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi. Chini hapo kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, bonyeza hapo, lakini pia nenda pembeni pale kwenye alama ya kengele, uguse pale, huo unapata notification, huo unakuwa wa kwanza kupata kile ambacho kina happen ndani ya Jicho la Uswazi. Mimi naitwa Isco Mswazi, respect kwako Maniga Draco behind the camera. Karibu sana tukapige story na Chemical TZ tuweze kufahamu yale mengi ambayo yanahusu mziki wake. Oi Chemical, mambo vipi?
Poa poa.
Fresh kama kawa se.
Fresh niambie.
Ni mhofu nani? Tuanzie hapa. Idea kwanza ya hii project ipoje kwa ufupi?
Idea yani Mhofu Nani ilikuja baada ya kuangalia okay, kuna ngoma nyingi zinatoka sana za kubang siku hizi na nini, lakini wasanii tunasahau kama kuna watu bado wanahitaji kuwa inspired, kuna watu bado wanatakiwa kupewa moyo, kupewa nguvu. Kwa hiyo nikaona okay, ngoja niandike kwamba okay, kuna watu bado mtaani tunaishi nao wanakutana na matatizo mengi na vikwazo mingi vingi sana, lakini wanatakiwa wasimame. Kwa hiyo ndo idea ni Mhofu Nani kwamba usihofie kitu chochote zaidi ya Mungu, endelea kupambana ya.
Kwa jinsi ambavyo ulivyokaa wakati unaandika ile ngoma, hisia gani zilikuwa zinakujia mpaka ukawa unapata line ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka line ya mwisho wakati umeiandika hii ngoma?
Niliandika hii ngoma kwanza nijichukulia mimi mwenyewe kama mimi, kwa sababu naamini kuna mapito ambayo nimepitia mimi na kila mtu kapitia pia, ama sio kila mtu lakini watu wengi wamepitia. Kwa hiyo ndo maana nikaandika ile kwenye milima na mabonde atanisimamia, sio ni kwamba okay, kuna muda mimi naanguka, nafanyaga shughuli zangu hizi za kimuziki za kinini, naanguka lakini nasimama naendelea. Kwa hiyo nikajichukulia mimi kama mimi. Yeah. Sasa nijiangalia mimi kama mimi, kuangalia kwamba okay, mimi niwe kama mfano wa kufikisha ujumbe kwa wengine.
Okay, sasa hivi game imekuwa sana na aina fulani ya ngoma ambazo zinakuwa ngoma za kubang kama ambavyo tumesema, lakini umeweza kufanya ngoma fulani ya tofauti ikafanikiwa pia kupenya kwa wakati wake na kwa kiasi kikubwa. Unadhani target haswa sasa ni ipi ambayo uliiweka ukasema nafanya ngoma ya tofauti tofauti na wasanii wengine wanavyofanya sasa hivi, na hii ngoma iende kwa mafans kama ambavyo nataka?
Chemical kama Chemical, mimi na kawaida kufanya ngoma za namna hiyo. Ukiangalia kuna Mary Mary nishafanya, kuna kama ipo ipo. Kwa hiyo ni kama tenders. Sio kwamba mimi kusema kweli siangaliagi ngoma za kutrend kusema okay sasa hivi sijui ngoma za aina fulani ndo zina bang, sio fanya. Mimi nafanya kwa sababu naona okay, kuna watu sasa hivi inabidi wasikize ngoma za namna hii. Kwa hiyo ndo maana nikoga natoa ngoma za namna hiyo na kwa sina wasiwasi, naamini kabisa kwamba zitawafikia watu ambao wanataka kuwafikia. Hata kama mtu mwingine anaweza kusema bwana ngoma yani mo fulani haiendi kwa sababu inawezekana hajapata muda wa kuisikiliza, lakini kuna watu ambao imewagusa wanaisikiliza. Yeah.
Okay, kwa jinsi ambavyo mimi nimepita, lakini sidhani kama takwimu zangu zitakuwa zipo sahihi. Wakati umeweka video yako YouTube pale kwenye YouTube account yako, imekuwa ni video ambayo imekuwa na comment nyingi sana kwa haraka, tofauti na ngoma zako nyingine. Zile comment ulipozisoma, ulipata hisia gani na kipi ambacho ulikichukulia kwa mafansi wako?
Ndio hicho nachoongea kwamba kuna, kwa sababu comments nyingi pale zinaonyesha kwamba watu walivyomiss ngoma za namna hiyo, zinaonyesha kwamba wanahitaji watu ngoma za namna hiyo. Kwa hiyo nilichojifunza kutoka kwenye comments za Ni Mhofu Nani ni kwamba it's not about evil ngoma za kufanya show za kunini, lakini pia kuna watu wanasikiza ile ngoma, ndio maana kuna comments, ndio maana watu wana view, kwa sababu wameona kitu cha utofauti. Unajua hata video yenyewe, script yenyewe, masalaba yale na nini, vitu kama hivyo vimewafanya watu waone okay, kweli hichi kitu kiko serious.
Okay, ni ngoma ambayo ukisikiliza unaweza yule mtu uliyemshirikisha kwa haraka ungehisi ni msanii ambaye pengine ni mkubwa, lakini umemshirikisha Kid Golden ambaye pia ni kijana. Nafasi yake na kuona kwamba ana nafasi ya kumweka kwenye ile ngoma ilitokeaje?
Mimi ni mtu ambaye nakuaga naamini uwezo wa mtu.
Kid Golden nilimsikia for the first time nikiwa studio hapa Six Records, na ni baada ya kufanya ile ngoma. Nilifanya ile ngoma alafu nikaona okay, nani anaweza kukaa hapa? Kid Golden akaingia akafanya, na baada ya kufanya, mara nyingi mimi ni mtu ambaye nafanya ngoma afu nateseka kwenye chorus kwa sababu mimi nachana ujue. Kwa hiyo inabidi nimtafute mtu ambaye asoftishe kidogo. Kwa hiyo nikampata Kid Golden akafanya, na mimi nikaona ni kitu kizuri, kwa nini tusikiachie? Kwa hiyo mimi kusema kweli, kwa sababu naamini mwenyewe nilipewa nafasi ndo nikaonekana, sio kwamba niliamka tu nikawa Chemical. Kuna watu waliniamini, wakina Soprano waliniamini wakanipa nafasi nikafanya. Kwa hiyo kwa nini na mimi siwaamini watu ambao wana kipaji? Golden kapiga bonge la chorus, kwa hiyo ndio maana kaona endelee kuwepo akae.
Okay, tunauzungumzia mwaka 2019. Plani zako kama hivyo, umeachia goma linaenda na linaendelea kupenya kwa kiasi chake. Plani baada ya ngoma hii ni Mhofu Nani? Plani gani nyingine?
Ni kuendelea tu kutoa mangoma makali. Ngoma ziko nyingi, lakini ni Mhofu Nani ilitakiwa itoke mwanzo wa mwaka, ndio maana kwa sababu mwaka unaanza bado hujachangamka. Unajua kuna ile miezi fulani vya kuchangamka ambao tunatoa magoma la watu wanaopenda kubeng wayasikie, lakini kwa sasa hivi tuendelee kuiangalia ni Mhofu Nani kwenye YouTube channel yangu, Instagram natumia Chemical Official, I mean Chemical_TZ. Kwa hiyo tuendelee kuitazama, lakini ngoma ziko nyingi. Mimi siwezi kuahidi, sijui nitafanya nini, nitafanya nini. Ni kuahidi tu kufanya muziki mzuri na mangoma mengi ya kutosha.
Okay, game ya Bongo Flava sasa kwa ujumla kwa mwaka 2019 unaionaje na kitu gani ambacho unakiona kwamba wasanii wote kwa ujumla mnakihitaji ili muweze kufanya jambo?
Mziki unabadilika, mziki unakuwa kwa kiasi chake. Kuna wasanii ambao wamejaribu kupeleka mziki wa Tanzania kidogo uthaminiwe, lakini nahisi kadri tunavyozidi kwenda mbele tunazidi kupoteza uhalisia wetu. Ni kwa sababu labda tunaona kwamba unajua tunachelewa kufikisha mziki mbali, kwa hiyo inabidi tufanye vitu wanavyofanya kina wa Nigeria, tufanye vitu wanavyofanya sio akina nani ili mziki uende, lakini ingekuwa ni vizuri zaidi kidogo tukawa na uhalisia wetu, unajua tukawa na uniqueness, mtu akisikia anasema kweli this is Bongo Flava. Lakini sasa hivi kidogo Bongo Flava inakuwa ngumu kuitambua kwa sababu tunaamini kama mziki wetu tukiufanya uendi. Kwa at least kile tunachofanya tu tuna touch zile za kibongo Flava, unajua zile touch zetu, yeah.
Okay, mziki wa Bongo Flava umekuwa na ingizo jipya la vijana, lakini wengi wao wamekuwa ni wa kiume. Wasanii wa kike wamekuwa wanaingia wachache wachache sana. Unadhani pia nafasi kwa upande wa wasanii wa kike kupata zile nafasi kwa wingi kutoka kwenye game ya Bongo Flava ni kwa nini zinakuwa ni chache sana?
Bongo Flava, hip hop kusema kweli ni ngumu hasa hasa kwa wasichana. Kwa hiyo hip hop sio mziki mwepesi. Ni mziki mgumu ambao kweli kuufanya inabidi umejitoa kweli uamue kuufanya, unajua. Kwa upande wa kike bado ile kuamini kwamba girls can do hip hop kidogo bado, unajua. Kwa hiyo na wasichana wengi pia sasa unajua ukiingia kwenye mziki wengi wanakuwa wanataka nifanye show nipate hela, nifanye show nifanye hela, unajua. Kwa hiyo mara nyingi mtu akifanya hip hop anaona kama mbona kama nachokiingiza sio kile ambacho nakipokea, yani kwamba okay, kwenye mziki labda naingiza gharama fulani afa irudi. Kwa hiyo na si wasichana ni watu ambao tunakata tamaa mapema. Kwa hiyo wengi wanaingia kidogo wanaona au sio, anahama. Ndio maana wengine wanaingia walikuwa wanachana, sasa hivi wanaimba, wengine walikuwa wanafanya hivi, sasa hivi wanafanya hivi. Kwa hiyo yote ni kwa sababu mtu anatafuta ulaji wa haraka haraka. Kwa hiyo kama unapenda muziki wa hip hop inabidi uwe mvumilivu, inabidi ufanye, lakini pia uwe unique. Yeah.
Okay, kwa upande wa kazi zako sasa kwa sasa hivi, kwa sababu tunajua kuna kipindi ulikuwa na management, tukaja kupata zile taarifa kwamba uliachana na management. Sasa hivi utendaji wako wa kazi upoje?
Niko Chemical kama Chemical, nafanya mwenyewe kazi, lakini pia na team ya watu ambao wananisupport, unajua ile, lakini sio kwamba niko chini ya mtu, na watu wangu mwenyewe ambao wananisupport, media zina support. Kwa hiyo mimi nahisi ndio kitu kikubwa ambacho nakihitaji, lakini pia na mashabiki ambao tayari wanamsupport Chemical. Kwa hiyo nahisi hicho kitu ndio cha muhimu sana kwangu.
Okay, wasanii ambao wanafanya hip hop wa kike ambao mpo kwenye game wachache sana mpo, lakini pia kuna time watu walikuwa wanajaribu kusema kwamba wasanii wanaofanya hip hop wa kike mngejaribu kuwa na ule ulihana kwamba sometime mwe mnapiga vigauni vikali nini, msiwe na ule muonekano ambao mnaonekana kwa sasa hivi.
Mimi kitu kilichonifanya nizidi kuwa hivi mnavyoniona ni kwa sababu ya hivyo kwamba nilikuwa naambia mbona Nicki Minaj anachana lakini sio mgumu, sijui avai vipi, avai vipi. Mwisho wa siku nikaona okay, na mimi siku nataka nitengeneze kitu ambacho watu watasema huyu yuko kama Chemical, unajua lazima mimi nitengeneze legacy yangu, unajua siwezi kuvaa kama Nicki Minaj, kama sijui Rihanna, kama nani mwenyewe nataka nimtengeneze Chemical. At least mtu sasa hivi akiona tu mtu umekaje style ya nywele anasema oh, kama Chemical umevaaje kama Chemical. Ndio kitu ambacho nataka kukitengeneza. Sifanye mziki ili kesho na kesho kutwa nifananishwe na fulani. Nafanya mziki ili nijitengeneze mimi mwenyewe. Hata mtu niwe na watu ambao wanamfuata Chemical wanasema kabisa huyu ni Chemical, huyu yuko kama Chemical. Sasa ili kutengeneza hicho kitu inabidi Uwe wewe, ndio maana hata kwenye aina ya muziki naofanya uko kidogo different na watu wengine. Kwa hiyo ukijitaka kujitengeneza wewe inabidi uwe wewe kwenye muonekano wako. Kwa hiyo this is Chemical. Yeah.
Okay. Ni mhofu nani? Hili pia vipi Chemical?
Wana unaona wanaume wali wengi, wanaume wa Dar au waone. Wanaume wa Dar kidogo wanatutisha kwa muda mwingi wanaona ah.
Kipi ambacho kinakutisha kwa wanaume wa Dar?
Wao wanaume wa Dar unajua. Anyways, ni mof nani ni kitu ambacho nimekitoa. Unajua mimi vitu vyangu vingi ninavyoviandikaga pale, watu ambacho hawajui. Vitu vingi ambavyo Chemical anaviandika na vitoaga kwenye comments za watu. Mimi nasomaga sana comments za watu. Kwa hiyo mara nyingine naweza kapost kitu, saa nyingine napost kitu watu wanatukana, watu Chemical mgumu sana, utajioa mwenyewe, sio hivyo vitu nimetoka kwa mashabiki kujua. Okay. Nikaona okay sawa, watu wananiambia nitajioa, nitafanya nini? Sawa, nitajioa, wanaume wenyewe da. Nitajioa ndio mimi mgumu, sio sawa, siwezi kupata mwanaume ambaye kama wanaume wanahisi kwamba Chemical huwezi kumpata mwanaume ambaye akakufaa wewe, basi sawa nitajioa kama wewe mwanaume hayupo. Yeah. Lakini mwisho wa siku naona slogan yangu ya kujioa inazidi kuwa kubwa kwa sababu ni kweli wanaume wenyewe ni wadaa, unajua hawako vizuri, kwa hiyo tutaki tutiane.
Kwa leo kidume kikitoka Mbeya kikija town kinamtaka Chemical akiweke ndani fresh.
Mikoani afadhali bwana, wadaa kidogo wanafanya jua lizidi kuwa kali sana.
Okay. Bwana, ni mhofu nani ndo ngoma ambayo ina bang sasa hivi kutoka kwa Chemical TZ. Kama bado hujapata nafasi ya kucheki video hiyo ya Chemical, hebu ngoja kidogo akuelekeze Chemical ili uweze kusogea pale kwenye YouTube channel yake uweze kuicheki hiyo chupa, afu pia tunaendeleza story nyingi hapa. Hebu uelekeze jinsi gani wanaenda kucheki video yako.
Sasa hivi kabisa kuicheki ni Mof Nani, unaweza ukaenda YouTube, natumia Chemical Official, hiyo ndio account yangu, lakini kiurahisi unaweza ukaenda tu YouTube ka search Chemical ni Mof Nani itakuja, ama kama umenifollow Instagram natumia chemical_tz. Nenda kwenye bio yangu ya Instagram utakuta link ambayo itakupeleka moja kwa moja YouTube. Hakikisha unaitazama ni Mof Nani, una subscribe. Pia acha comment yako na share kama video imekupendeza, share kwa wengine waone.
Okay, kikubwa ambacho tumekifahamu kwa Chemical pia comment ndo zinazompa pia idea ya kufanya ngoma. Kwa hiyo comment zenu anazijali sana. Sogea pale kwenye YouTube channel yake anatumia kama Chemical Official. Dondosha comment yako pale pia kwenye video yake ya ni mhofu nani ili apate pia idea ya kitu gani akilete tena kwenye back to back yake. Kuna time tumesikia Chemical ulikuwa shule pia. Mwendelezo huo pia upoje kwa sasa hivi?
Nimemaliza shule, nimerudi tena shule, bado naendelea. Kwa hiyo bana, bado naendelea kama darasa moke. Nimerudi tena shule sasa hivi nachukua masters, kwa hiyo naendelea na shule.
Okay, unachukua masters yani?
Ya heritage, masters in heritage, mambo fulani vya urithi urithi. Ndio maana mnaonaga mangoma fulani vya Kilwa yetu sio na nini. Kwa hiyo ile ni moja ya research ama ni moja ya field yangu ambayo nakuwa nafanya hivyo vitu. Kwa hiyo ni mambo fulani ya research lakini ambayo yanahusisha pia na muziki.
Au kwenye ngoma ya ni mhofu nani, kwenye shot nyingi za ile video ulikuwa ukionekana na msalaba. Wengi wanasema ile idea kwa nini haikuweza kuwa kanisani labda, lakini ilikuwa ni sehemu fulani jangwani hivi pembeni ya mji, lakini ukiwa na msalaba. Ile idea ilikuwaje? Director ndo alikuambia vile au pia ilikuwaje katika kutengeneza idea ile video?
Tulikuwa tuna ile video script kwa asilimia kubwa sana imetengenezwa na director Nosta ambaye ndo ameshoot. Lakini tulikuwa tuna idea kuwepo na kanisa kwenye ule wimbo, lakini tulihangaika sana kupata kanisa. Kanisa kidogo unajua ni sehemu ya ibada, ni sehemu ya heshima kidogo. Kwa hiyo kupata kanisa ilikuwa ngumu. Tumeenda kwenye makanisa mengi kidogo, sheria zao zikawa nyingi, kuandika barua na nini unajua, na kuna wengine walituambia tubadilishe wimbo kidogo. Kwa hiyo vitu vikawa vingi, lakini kubeba msalaba ilitakiwa ukae kule kule jangwani, kwa sababu jangwani ni sehemu ambapo hamna kitu unajua, na idea yetu ilikuwa kwamba okay, jangwani ni kama mtu ametelekezwa, hauna msaada, hauna nini, uko tu wewe na msalaba wako. Msalaba maana yake tumechukua kama ile unavyoambiwa kila mtu atabeba msalaba wake, kwamba uko tu wewe na shida zako, kila mtu kakukimbia kafanya, unadondoka, unasimama tena, hutaki kukata tamaa, inabidi uende hata kama uko mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana tukachukua kule jangwani.
Okay. Oya, niwachie time kidogo Chemical awape ladha kidogo ya ngoma yake ni mhofu nani, ambayo ni ngoma ambayo inafanya poa sana wiki kama moja hivi ambayo ameitupia pale YouTube. Kama hujapata nafasi ya kuicheck bado na kusisitiza, sogea pale YouTube, ngoma inaitwa ni mhofu nani, Chemical akiwa amemshirikisha Kid Golden. Pata ladha kidogo kutoka kwa Chemical TZ.
Kwenye milima na mabonde tanisimamia, nikianguka ntasimama tanipigania. I won't fall, nita grow, nita stand, nita rise them baba, nita roll kama simba, maana unanilinda na navimba. Hey yo papa, it's chemical, chemical, chemical flows, chemical mingi mingi mwana lubao. Niko na Jicho la Uswazi. Hakikisha una subscribe kwenye Jicho la Uswazi na tuendelee kuitazama ni Mofnani kwenye bio yangu ya Instagram natumia chemical_tz. Keep on watching, stay there. We be killing them na vile hatutaki kubato bato na watoto.
Okay bana, cha msingi ni kutomhofia mtu yoyote, mhofie Mungu pekee ambaye ndiye aliyekuleta hapa duniani na ndiye ambaye atakutoa. Kaa karibu pia na YouTube channel ya Jicho la Uswazi. Hapa ndipo sehemu salama kabisa ambayo unapata kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Mimi naitwa Isco Mswazi. Unaweza ukasogea pia pale Instagram, kwenye Instagram account yangu ambayo natumia kama Isco Mswazi. Ni follow pale pia, nipe update nyingi ambazo zinahusu mziki wa Bongo Flava, alafu tutaenda sambamba pia. Nilikuwa na Maniga Draco behind the camera. Time.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.